Mwenyekiti wa Koleko mkoa wa Pwani, Musa Mng'eresa, ameunga mkono jitihada ya jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Rufiji kwa kuanza kwa ujenzi wa kituo cha polisi cha kisasa katika kata ya Bungu wilayani Kibiti mkoani Pwani kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama kwa wananchi. Akizungumza na wananchi wa kata ya Bungu na wadau wa maendeleo alioambatana nao katika kuchangia ujenzi huo, Mng'eresa amesema wananchi wana wajibu wa kuchangia maendeleo katika maeneo yao ili kuimarisha ulinzi na usalama wa watu na mali zao badala ya kuiachia serikali pekee.
Tuungane kwa pamoja tujenge hili jambo. Kwa hiyo leo nimekuja, ni taasisi yangu imetoa mifuko 100 na marafiki zangu niliokuja nao wametoa nondo zaidi ya lola 50 ambayo kwa kutaka tuendeleze hichi kituo. Lakini nawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Bungu na wilaya hii ya Kibiti kuniunga mkono, na wao wamesema wataunga mkono, watatoa kiasi walichokuwa nacho. Na nawaomba maeneo mengi, unajua sisi tunapata shida kila jambo tunasema jambo la serikali. Tuambizane kweli, kama nchi bado inatakiwa sisi wenyewe tuijenge.
Mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi ambaye pia ni mkuu wa polisi wilaya ya Kibiti, Hamisi Ramazani, amesema jeshi hilo limeanzisha programu ya ujenzi wa vituo vya polisi mahususi kwa kupeleka huduma za polisi kwa jamii.
Programu hii ni mahususi kwa kupeleka huduma ya polisi kwa jamii. Kwa hiyo tumeanza mkakati wa ujenzi wa vituo vya polisi kwa wilaya ya Kibiti ili wananchi wapate unafuu katika kuipata huduma ya polisi. Kwa hiyo kupitia mkuu wa kituo cha polisi Bungu tuliweka wazo kuwapata wadau, na leo mdau mkubwa Bwana Ngereza na timu yake aliona ni vyema kusanyike, tuhamasishane ili tupate kujenga kituo cha kisasa upande wa kata ya Bungu ambapo kwa sasa hivi kipo kwenye level ya msingi.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa polisi Rufiji ACP Kungu Malulu, Afande SP Thomas Maleko amesema wananchi wa Bungu wamehamasika na kuunga mkono ujenzi wa kituo hicho cha polisi.
Lakini kwa hali ilivyo, na kwenda kumpelekea ujumbe kwamba Wanabungu wamehamasika, Wanabungu wako pamoja, wanaunga mkono jambo hili, Wanabungu wanapenda usalama, Wanabungu wanataka kuweka mfano wa kituo ambacho kitazidi hata kile cha Jaribu.
Tunataka Bungu iwe Bungu kweli kweli, lakini tukiwa na jengo safi pale na nini, tutakuwa tunateleza tu hapa Bungu. Kama tunalala leo saa 8 saa 9 watu wanatembea, tutashindwaje kulala masaa 24? Maduka yakafanya kazi muda wote, watu wakaendelea kupata kipato. Mimi natamani tulibebe kama mabalozi, lakini tulibebe kama sisi, tuchangie. Niwapongeze wale waliojitokeza hapa pa kukubali, kuonyesha kukubali kwamba hili jambo ndivyo linavyotakiwa.
Tunapata tabu sana tangia ianze kijiji hiki cha Bungu, hatuja kuwa na kituo cha Bungu. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana kupata hiki kituo cha Bungu na karibuni sana.
Ni wenzangu, tuwe wazi. Sasa mimi ningependa nikuhakikishie ndugu Mngereza, kama mzee wa Bungu, kituo sisi tutajenga na tutakimaliza. Na hayo wenzetu waliofanya kama tutashirikishwa, mimi nasema tutakuwa bega kwa bega na tutafika hapo tunapokwenda.
Katika eneo hili. Kwa siku ya leo nashukuru kwa ujio wa viongozi mbalimbali ambao walikuja kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la kituo cha polisi cha Bungu. Katika kata yetu ya Bungu tuna muda mrefu sana.
Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Bungu wilayani Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.